Tatu, ataulizwa maswali matatu kama yapo. Mheshimiwa, karibu.
CCM oye! Mnogage kantu. Sasa kwanza niwapeni salamu. Leo asubuhi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amenitakia heri, lakini akasema na nyinyi niwasalimie. Kwa akuenda sana. Lakini nataka niwape taarifa nyingine, sijui wamesema nini wenzangu, lakini mjue kwamba kwa heshima ya Isimani ambaye nimeanza nayo tangu mwanzo mlionikabidhi mpaka leo, Mheshimiwa Magufuli ameendeleza heshima hiyo. Mimi ingawa ubunge umekwisha, lakini ndio mwakilishi pekee wa serikali katika mkoa huu. Kwa hiyo mimi bado ni mwakilishi wenu, sindisuka ndinao tayari. Maana mimi bado ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mpaka mwezi wa 11 baada ya uchaguzi. Kwa hiyo nikitaka kuja kwenu hamtanifukuza. Labda mninyime leo, lakini bado mheshimiwa mwenyekiti ameniamini, tupo. Kwa hiyo mwenyekiti msimamizi lazima uelewe tofauti yangu na wagombea wenzangu, maana mimi na wajibu wa kuwaeleza hapa. Tulikuwa hapa kwenye mkutano kama huu wa mafanikio mwaka jana. Ingefaa zaidi niwaambie tangu mwaka jana mpaka leo Mheshimiwa Magufuli ametufanyia nini. Tumeendelea sana katika jimbo letu. Sasa tuna umeme katika vijiji vyote, na hivi sasa Mheshimiwa Magufuli ameagiza kuanzia mwezi wa 8 vitongoji vyote ambavyo havikuingiziwa umeme vianze kuingizia umeme. Nataka kuambia vitongoji vyote vya jimbo la Isimani vimeingia kwenye awamu hii, kwa sababu umeme umefika kwenye vijiji tu. Vijiji vitatu vilivyobaki, Isaka na kule kwa kata Mboliboli kuna kijiji kimoja vile vile, rafiki zangu wale umeme utakuja. Lakini kwa upande wa Isimani tulikuwa na donda kubwa. Mjue mimi kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli, mlimsikia juzi anavyorudisha fomu. Alikuwa anasema, anamwambia mzee Pinda pale kwamba ndani ya serikali tuliobaki wazee ni mimi na Lukuvi. Mlimsikia siku ile, kama mlikuwa na TV mlimsikia. Kwa hiyo jitihada za kero zangu anazijua. Nataka kuahidi watu wa Isimani, Mheshimiwa Magufuli ameshaleta pesa na mradi wa maji kupeleka Isimani hii ya juu umeshaanza. Wanaojua ni watu wa Isimani tarafani. Hivi sasa linajengwa tangi la lita 200,000, na wiki hii watu wa Kisinga wataona linaanza kuchimba bomba la kupeleka maji kwenye tangi la Isimani ambalo litasambaza mpaka Itengeza, Chamunini na Mawindi. Lengo ni kwamba Isimani watumie maji mchanganyiko ya kule chini na ya huku mjini. Kwa hiyo maji yaliyoishia Kisinga sasa imeamriwa yaende kule, na wameagiza bomba kiwandani za zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kubadilisha mtandao wote. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa maji Mheshimiwa Magufuli ameshatoa hela, zimeanza, na kazi ya kuweka umeme katika maeneo yote inaanza awamu ya pili kwenda kwenye vitongoji, na barabara ya lami kule Idodi, waziri mkuu aliwaambia kinachokosekana sasa kule Washington, World Bank ambao wametoa hizi pesa wamejifungia, hawawezi kutoka kwa sababu ya corona, imebaki sahihi tu. Na ndio maana Magufuli alisema tuanze kidogo Tungamalenga, akasitisha, akasema hapana, tuchukue hela za mkupuo. Watu wa Pawaga maji mnayaona. Tunataka katibu mkuu huyo aliyeapishwa leo.
Mheshimiwa, dakika moja inabaki.
Katibu mkuu aliyeapishwa leo alitoka Pawaga Alhamisi. Nyinyi ndio mliompa baraka. Alikuwa naibu katibu mkuu, alitoka Isimani na Pawaga, amepandishwa amekuwa katibu mkuu. Kwa hiyo maji Isimani yanaweza kuanza kutoka katika kata ile ya Mlenge na maeneo yote yaliyofanywa marekebisho mwezi wa 8. Lakini tuna mpango sasa, tumeanza. Nataka jimbo lote la Isimani ardhi ipimwe na kila mtu apate hati. Tumefanya majaribio, lakini sasa pesa tunazo, tunataka kila kijiji kipimwe ardhi. Lakini tunayo mambo mengi ya kufanya. Nataka kuahidi tu ndugu zangu, wale mliokuwa mna kero zenu endeleeni kuniletea, kwa sababu mimi niko serikalini mpaka mwezi wa 11. Na singeweza kuwa serikalini bila kuwa kutoka Isimani, si ndio? Ndani ya nchi hii aliyopo kwenye serikali ni Isimani na Magufuli tangu mwanzo mpaka leo. Ni heshima iliyoje! Kwa hiyo ndugu zanguni, nadhani kwa heshima hiyo na vile mnampenda sana Magufuli, hamtamwangusha leo, kwamba amewapenda sana Isimani. Mmeanza naye Lazima mmalize nayo. Yabisaka badumuli ichala kimwi cha Magufuli na munyi balongaji. Maana ichala kimwi kudumwe nene udumwe iliwoko lya Magufuli. Sisi moye. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi nawashukuru sana watu wa Isimani, mmetupa heshima. Isimani iko juu katika nchi hii na sijawaangusha. Mmeona rais alivyokuwa anatumbua watu. Mbunge wenu wa Isimani hajatumbuliwa.
Mheshimiwa, uombe kura sasa.
Mungu awabariki sana. Naona msimamizi wa uchaguzi, lakini nashukuru.
Muda umeisha.
Nikiangalia sura zenu, naomba mnipe kura ili nimsaidie Mheshimiwa Magufuli amalize kazi yake vizuri, nijenge heshima ya Isimani ndani ya mkoa huu, lakini tukamilishe yale yaliyobaki, lakini tuendelee kuwasiliana. Tunayo mengi ya kufanya na yote nataka kuhakikishia yatafanyika. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana. Maswali.